Mimi naitwa Timotheo Mzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini. Ile eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo kulikuwa miaka ya nyuma na daraja, na daraja hili ni daraja muhimu ambalo linaunganisha wananchi wa maeneo ya kata ya Mzwaha lakini na kata ya Makuyuni au na barabara kubwa ya lami. Na daraja hili na barabara hii ilikuwa inatumiwa na wananchi wengi sana. Ni barabara muhimu kwa sababu wako wananchi wengi wanaishi huku na wanatakiwa kupata mahitaji kwenye upande wa pili wa barabara, lakini pia tunao wakulima wengi, tunao skimu ya umwagiliaji wa mafleta, watu wanalima sana mpunga, wanapata mavuno mengi, lakini kwa muda mrefu, kwa miaka zaidi ya 4, kumekuwa na changamoto ya usafiri wa wananchi, lakini pia usafiri wa kusafirisha mazao kwa sababu ya athari kubwa za mvua tulizopata mwaka 2016 au daraja hili lilichukuliwa na mvua. Baada ya kuingia kwenye ubunge mwaka 2018, tumejitahidi sana kufuatilia serikalini kwa wenzetu wa TARURA, lakini kwa muda mrefu kumekuwa hakuna hatua ambayo imeweza kufikiwa. Mara ya mwisho tumewasiliana na TARURA wakasema wameshafanikiwa kutuma watu, wameshachukua vipimo, wameshafanya survey na wakasema wako kwenye hatua ya kufanya design. Na kwa wale wanaofuatilia, nimelisema hata bungeni karibu mara mbili, nimelitaja daraja hili kwa jina, lakini pia nikiwaomba TARURA waweze kuongeza spidi ya kumaliza jambo hili. Kikubwa jambo hili linatuumiza kwa sababu linaumiza wananchi. Hapa sasa hivi kuna ngalawa zile loko kabisa zinavusha watu. Mtu hapa anavushwa kwa shilingi 1000, shilingi 1500, lakini bado pamoja na kwamba kuna gharama kubwa ya kulipa fedha na wananchi wetu hawana fedha, lakini pia hata hawa wanaovushwa kwa hiyo fedha 1500 bado kuvukaji wao sio jambo salama sana, na wanapata shida. Wako kina mama wanajifungulia hapa, wakija wakuta watu wa ngalawa hawapo, wameondoka, wanashindwa kuvuka, wanapata matatizo. Wako watu wamewahi kujifungua hapa. Lakini kubwa zaidi, sasa hivi tumeanzisha hospitali ya wilaya hapa Makuyuni, kubwa kabisa, nzuri. Rais ametoa fedha, tuna hospitali nzuri, lakini wananchi wote wa ukanda huu wanategemea kwenda kwenye hospitali ile kwa kupitia njia hii. Ukiacha njia hii, njia nyingine ni Zambai, wanazunguka sana kwa gharama kubwa. Sasa nitoe tu wito na niwaombe wenzetu wa TARURA, lakini niombe serikali kwa ujumla. Kama tulikuwa tukipiga kelele jambo hili, mpaka mtendaji mkuu wa TARURA jambo hili analifahamu. Niwaombe tu waongeze kasi, kama ni hiyo design wanayofanya, basi waongeze speed ya kufanya hiyo design ili jambo likamilike, watafute fedha ili kuondoa adha ambayo wananchi wanaipata. Lakini sisi tuliamua kwamba kwa kipindi hiki ambacho wenzetu hao wamekuwa bado hatuoni matokeo ya utatuzi wa kero hii, tuliamua kushirikiana na wananchi hawa tuanze kujenga. Tumeanza kujenga kivuko cha muda. Tunapata changamoto kutoka TARURA kwenyewe, wanasema kwamba kivuko hicho sio salama, lakini wananchi hawana maeneo ya kuvuka. Kwa hiyo tumekubaliana, tuna viongozi wa vijiji na viongozi wa kata, na mimi nimeanza kuwaunga mkono, nimewachangia, naendelea kuwachangia. Tunaanza kujenga hapa kakivuko kadogo kwa muda, angalau watu wavuke kwa miguu na pikipiki ili kuondoa tabu ambao wanaipata. Lakini suluhisho la kudumu tunaiomba serikali, tunaomba TARURA tujitahidi kuhakikisha kwamba daraja hili linajengwa na wananchi waweze kupata huduma nzuri ya usafiri.